إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, naihusia nafsi yangu na nafsi yenu pia kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na mambo mapya ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Kwa hakika kila jambo jipya ni uzushi, na kwa hakika kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Twamwomba Allah atuweke mbali na sifa zote hizo mbaya. Ibadallah, fa inna lizawaji fil islami ahmiyatun kabiratun wa manzilatun jalila. فالنكاح فطرة فطر الله الخلق عليها، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila shaka ndoa, kuoa ni moja katika vitu ambavyo tumewekewa navyo sheria. Ndoa ni kitu kilichokuwa na umuhimu uliokuwa mkubwa sana ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Ndoa ni kitu ambacho kina nafasi kubwa sana katika jamii ya Uislamu. Ndoa ni maumbile ambayo Allah kamuumba kwayo mwanadamu. Kama kweli wewe mwanadamu umekamilika ipasavyo, lazima utaingia kwenye huyu uwanja. Uwanja huu hautizami cha utajiri wala cha ufakiri, kila mmoja anaweza kuingia ndani ya huyo uwanja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, tulikuumbeni wanamume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tukawafanyeni kuwa mataifa tofauti, tukakufanyeni makabila kuwa tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana. Ndoa ni ibada ambayo haitizami ukabila wa mtu. Huyu Mrundi ana uwezo wa kumuoa asiyekuwa Mrundi. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu, tofauti na watu wanaoleta ukabila ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Utasikia nakwambia Mwarabu haolewi isipokuwa na Mwarabu mwenzake, Mrundi haolewi isipokuwa na Mrundi mwenzake, tajiri anakwenda kwa tajiri mwenzake.
Haya sio katika mafunzo yetu, hatujafunzwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bali ibada hii tukufu, ibada hii ya ndoa ni ibada inachukua watu wote. Malengo makubwa ni kutaka nini? Litaarafu, watu mpate kujuana. Nenda ukaoe nchi nyingine, familia izidi kuwa pana. Kaoe nchi nyingine, ukoo uzidi kupanuka, watu mzidi kwenda mnajuana. Haya ndiyo malengo ya Uislamu, haya ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuumba mwanamke kwa mwanamume. Waqala subhanahu wa ta'ala, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Katika kila kitu, viumbe vyote vilivyoko hapa ardhini, Allah aliumba aina mbili mbili, aliumba jinsia mbili tofauti, kaumba wanamume na akaumba wanawake. Hajaumba kiupuuzi, hajaumba kimchezo, ana malengo yake Allah kufanya hivyo, nalo si nyingine ni watu kuweza kuoana na kuingia katika ibada tukufu hiyo ambayo Allah katuhimiza watu waingie kwayo. Angalia ibada hii, watu wameipuuza, machafu yanakuwa mengi sana, maasi yanakuwa mengi sana kwa ajili ya watu kutupilia ibada hii tukufu. Waislamu tujiharakishe huku ambapo Allah katuumbia kwako, huku ambapo Allah katutaka Waislamu wote, viumbe vyote, wanadamu wote waishi wawili wawili chini ya misingi ya Uislamu. Hayo ndio anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliumba hivyo la'allakum tadhakkarun, ili mpate kuzingatia kwa nini Allah kaumba viwili viwili, kamuumba mwanamume, kaumba mwanamke. Kwenye kila kitu Allah aliumba hivyo. Tafakari wewe mwanadamu, ulipewa akili kwa ajili ya kuweza kuitumia, umepewa akili kwa ajili ya kuweza kutafakari. Usifanani na minyama. Minyama ndiyo ambayo haina akili, minyama haitafakari. Kwa hiyo wewe chukua jukumu, tumia akili yako ambayo Allah alikupatia uweze kufaulu. Ndugu zangu wa Kiislamu, bila shaka aya hizi ambazo tulizozisoma ni miongoni mwa aya ambazo zinaonesha rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake alipofanya hicho kitu. Jitafakari mwenyewe, laiti Allah angekuumba wewe mwanaume peke yako katika hii dunia, kisha akakuweka na matamanifu ndani ya mwili wako, asikuumbii mwanamke, wapi ungikwenda wewe? Ungeishi katika mifumo ipi? Kadhalika mwanamke hivyo hivyo, lau Allah angelimuumba peke yake asimwekei mwanamume, huu mwanamke angeishi katika mazingira yapi? Angeishi katika mfumo upi huu mwanamke? Bila shaka angesumbuka, angepata matatizo yaliyokuwa makubwa na yeye. Ewe ndugu yangu Muislamu, elewa kwamba ndoa, Allah kukuumbia mwanamke na wewe mwanamke Allah kukuumbia mwanamume, huyu ni huruma wake Allah na ni mapenzi yake Allah alivyosema mwenyewe ndani ya kitabu chake kitukufu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, na miongoni mwa ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa alama za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa lakum min anfusikum, alikuumbieni kwa ajili yenu nyinyi wanamume. Allah kakuumbieni azwajan, kakuumbieni wanawake. Kwa malengo gani? Litaskunu ilaiha, mpate utulivu kwa wale wake zenu, mpate utulivu kwa wale wanawake zenu, sio kupata utulivu kwa wale wenye kupendana. Huyu anakwambia huyu ni mpenzi wangu, huyu ni sheri wangu. Allah hajakwambia hivyo. Mtu anakwenda kuzini eti anataka utulivu. Hakuna utulivu huko, bali ni misukosuko, ni hasara tupu ambayo unakuwa umeingia ndanimo. Utulivu wa kipekee unapatikana katika ibada tukufu ambayo ni ibada ya ndoa. Litaskunu ilaiha, mpate utulivu kwa hao wake zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah akaweka mapenzi na huruma kati yenu nyinyi wake na waume. Tizama hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukioa ukaishi ndani na mke wako, mke anakuwa na huruma na wewe, mke anakupenda, mke anakuwa hata na budget katika mambo ya ndani. Lakini tazama wale ambao wanaishi nje ya misingi ya Uislamu, hakuna huruma kati yao. Mwanamke yeye anakuprofite, anachukua pesa zako, anachukua vitu vyako, anatumia, kesho anakwenda kuolewa na mwingine.
Mwanamume anakupata wewe binti wa Kiislamu, anakuja kukuchezea, anakuja kukuharibu, kesho anakwenda kuoa mwingine. Hakuna huruma hapa katikati. Ukitaka huruma wa kipekee, ingia kwenye ibada tukufu ambayo ni ibada ya ndoa. Ukiingia ndani ya ndoa ndio utapata utulivu, ndipo utakapopata mapenzi ya kweli. La sivyo umepata hasara, la sivyo umeangamia, la sivyo umefilisika wewe Muislamu. Rudi kwa Mola wako. Wewe ndugu yangu Muislamu, mrejee Mola wako, tazama wapi umekosea, jirejee kwa Mola wako, ingia kwenye ibada tukufu ili upate kusalimika. Hayo ni mafunzo yake Allah, hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hayo mambo yote, hikma yote ambayo inapatikana ndani ya aya hiyo, mapenzi, huruma, hakuna atakayeelewa hicho kitu isipokuwa ni wale watu wenye kutafakari, watu waliopewa akili wakatumia akili zao kwenye njia sahihi, wakatumia akili zao pale panapostahiki. Hawa ndio wataelewa hicho kitu na wataingia kwenye uwanja mtukufu, wataingia kwenye uwanja wa ndoa. Lakini wale ambao wamepewa akili ila akili zao si za kutafakari, akili zao hazioni mbali, akili zao hazitafakari ya baadaye, hawa ndio hawaingii kwenye ibada hii, wanaikaa kuharibishana, wanamume wanaharibu mabinti wa watu, hawa mabinti wanakwenda kula pesa za watu kiharamu. Hawa wote akili zao bado hazijafanya kazi. Tuzitumie akili zetu kama jinsi inavyostahili, tuzitumie akili zetu kama jinsi Allah anavyotaka tuweze kuzitumia. Wa huwa muhafadhatu ala aljinsi albashari, ndoa bila shaka ni kulinda maumbile ya mwanadamu. Ukiingia katika ibada ya ndoa ni kuilinda maumbile yako, ni kulinda heshima yako, ni kulinda utu wako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kupitia watu wawili Adam na Hawa. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza dunia nzima waja. Allah amesambaza watu, wanamume wengi, wanawake kwa wingi, aliwajaza katika hii dunia kupitia viumbe viwili, Adam na Hawa. Wewe mwanamume wa Kiislamu hautaki kuoa, laiti mzazi wako asingelioa, wewe ungelikuwepo hapa. Kwa nini hutaki kufanya kile alichokifanya mzazi wako? Ni harakia kwenda kuoa ili ukamilishe malengo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoyataka pindi aliposema tazawwajul waduda alwaluda, oweni wanawake waliokuwa na mapenzi, oweni wanawake wenye kuzaa sana, fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama, nipate kujikamba siku ya kiyama kwa kuwa na watu wengi. Angalia sikitiko tuliokuwa nalo leo, watu hawataki kuoa na wenye kuoa na wanafunga uzazi, mnakwenda kinyume na mafunzo ya utu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anakuambia maisha ni magumu, lazima tuzae watoto wadogo ambao tutakaoweza kulea. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndio tunaokuruzukuni nyinyi na hao watoto zenu. Allah ndiye anawaruzuku. Wewe zaa, masala ya riziki si ya kwako. Oa uzae, masala ya riziki mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kiumbe kina riziki yake, kila kiumbe kiko na riziki yake Allah amekipangia. Wewe hauwezi ukaziwia. Unaweza ukakataa kuzaa ikawa sababu ya kufungiwa milango ya riziki. Unaweza ukazaa, Allah akakufungulia milango ya riziki tofauti. Wengine wanaogopa kuoa, wanakwambia maisha ni magumu. Huyu mwanamke alipokuwa kwao riziki yake ilikuwa inatoka wapi? Achaoga ndugu yangu Muislamu, ingia katika uwanja huu, uzinifu upunguke, watoto wa nje ya ndoa wapunguke. Waislamu, tuingie katika ibada tukufu, tuingie katika ibada njema, ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaimiza waja wake, kaimiza hasatan vijana waharakie kwenye huyu uwanja. Wapi tumefeli Waislamu? Wapi tumekwama ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa nini hatujiharakishi kwenye mambo ya kheri? Bila shaka tunapata hasara, bila shaka ni matatizo ambayo tunajiweka ndani humo. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah amekujalieni kwa ajili yenu nyinyi kakuwekeeni wanawake. Waja'ala lakum min azwajikum banina, na Allah kakujalieni kupata watoto kutoka kwa hao Kutoka kwa hao wake zenu, wahafada, na wajukuu pia wanapatikana, warazakakum min at-tayyibati, na Allah anakuruzukuni vilivyokuwa vizuri. Wewe unakataa kwenda kuoa upate mtoto wako wa halali, lakini huyu anakwenda kuzini, anapata mtoto wa nje ya ndoa. Sijui kesho siku ya Kiyama utamwambia nini Allah atakapokuuliza kuhusikana maji hayo ya uzazi, kwa nini uliyapeleka kwenye njia isiyokuwa ya haki? Nini utamjibia Allah? Andaa majibu, tayarisha majibu ya kesho siku ya Kiyama. Wale watoto wa nje ya ndoa, tayarisha majibu utakayompa Allah kesho siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuhimiza sana watu kuoa, hadi pale aliposema man raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeshindwa na hii sunna yangu, atakayeacha mwenendo wangu huu, huyo hayuko pamoja na mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza watu tuoe, anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oeni wale mnaowapenda katika wanawake. Allah anakupendekezea uoe Uislamu, mathna wa thulatha wa rubaa, oa wawili, watatu, wanne. Hiyo ni sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usihofu eti mimi nikioa wake wanne maisha yatazidi kuwa mazito, wanakula nini huko kwao? Wewe mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi ndio inayohitajika, kifanya hicho kitu kutaka malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sivyo utakuwa umepata hasara bila shaka. Kuoa ni kufata mwenendo wa manabii, kuoa ni kufata njia ya wamitume waliotangulia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablika. Allah anamwambia mtume wake, kwa hakika tumetumana mitume kabla yako wewe, waja'alna lahum azwaja, na tukawajalia kuwa na wake wa mitume waliokuja kabla yako wote wamekuwa na wake, wa dhurriya, na pia wamekuwa na kizazi, wamekuwa na watoto. Wewe unafeli wapi? Wewe unajiita kwamba uko mpenzi wa mtume, wewe unamuiga mtume, mtume kaoa, wewe unamuiga Adam, Adam kaoa, wewe unamuiga Musa, Musa kaoa, wewe unamuiga Isa, Isa pia ataoa. Watu umefeli, watu umefanana na wamitume zako, watu umefanana na manabii, bila shaka umekwenda nao tofauti. Harakia kwenye huyo mlango kama kweli unawapenda wa mitume wa Allah, kama kweli unajifananisha na mitume wa Allah, harakia kwenye huyu mlango, la sivyo ni hasara tu utakayoingia ndani yake. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakupia ibada hizi za kheri ambazo mtume wake katuhimiza kwazo. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabazi na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Ndugu zangu Waislamu, ndoa ni moja miongoni mwa ibada tukufu. Ndoa ni moja miongoni mwa vitu vinavyolinda heshima ya mtu. Ndoa ni moja miongoni mwa vitu vinavyolinda thamani ya mtu, utu wa mtu. Hiyo ni ibada ya kipekee ya ndoa. Leo wewe waweza shusha thamani yako, waweza pata aibu mjini kwa sababu tu ya kutokuoa. Kutokuoa tu ikawa ni sababu ya kupoteza heshima yako. Ndoa ni kitu muhimu sana. Waislamu waharakie hicho kitu, ibada tukufu bila shaka. Tumeona kwamba ndoa ni katika mwenendo wa manabii waliotutangulia, ni katika mwenendo wa wema waliotutangulia. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahimiza wa vijana waweze kuoa pindi aliposema, ya maashara shabab, enyi vijana, enyi vijana, man istataa minkumul baa, mwenye uwezo kati yenu falyatazawwaj, aoe. Mwenye uwezo kati yenu aoe. Kwenye hadithi hii Watu wanajenga hoja tofauti. Mtu anakuambia mimi sina uwezo, mimi bado ninalala nyumbani kwetu, ninakula onini, hivyo anavyosema, ninakula kwa baba na mama, nende nikaoe, ninataka nini? Lakini mtazame huyo kwenye simu yake, ana wanawake kama 10 ambao wote anakokotana nao, kila mmoja ana jina lake, aliwapanganisha vizuri. Na si ajabu kukutana wanawake 10 wote hawa, kila mmoja ana siku yake ya kufanya naye machafu. Huyu ndiye anakwambia kwamba hajawa na uwezo wa kuoa. Ikija kutokea akabebesha mimba, fikra zinakuja tofauti, tufunge ndoa ya haraka haraka ili tuzibe aibu. Aibu umeitaka mwenyewe. Huyu anakuja anakwambia nenda ukaitoe hiyo mimba, utasamba kesho siku ya Kiyama. Kama unajiona hauna uwezo, hautaki kuingia katika uwanja wa ndoa, usiingie na huko kwenye machafu. Mtume kakupatia dawa aliposema fa innahu aghaddu lilbasar. Kuoa, mtu akiingia kuoa, hii inamsababisha macho yake kupata utulivu, wa ahsanu lilfarji, na utupu wake pia unakuwa umehifadhika. Wa man lam yastati, yule ambaye hana uwezo sasa, hana uwezo wa kwenda kuoa, dawa gani Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupatia? Akasema fa alayhi bisawm, ni juu lake kufunga. Tazama wote wanaokwambia kwamba hatuna uwezo wa kuoa, je, saumu wanazifunga? Saumu hawazifungi, bali ni machafu tu ndio wanaoyafanya, uzinifu tu ndio unaozidi, uzinifu ndio unaokithiri. Isabia siku moja uko unafanya tendo la zinaa, Allah anaichukua nafsi yako, unafariki uko juu uko kwenye hicho kitendo. Nini utajibu kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini isabia wewe uko katika ndoa, unafariki uko unafanya ibada hiyo ya ndoa, hauna matatizo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu tuwe makini sana. Hauna uwezo wa kuoa, basi funga, achana na habari za kukokotana na wanawake tofauti, ingia katika ibada hiyo nyingine. Mtume akasema fa inna lahu wija, kufunga huko kutamsababishia huyu Muislamu kukatika shahawa zake za kumtumana yeye kwenda kufanya machafu. Hivyo ndivyo ilivyo sheria yetu tukufu ambayo haina matatizo ndani yake. Na bila shaka kama Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema vijana waoe, hajamaanisha kwamba wazee hawamo, hapana. Amekusudia vijana kwa sababu vijana ndio ambao damu zao zinachemka, vijana ndio wengi ambao wanapatikana kwenye kitendo cha zinaa. Ndio maana Mtume akawajihi khitabi kwao, akaelekeza mazungumzo kwao na kadhalika. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaamuru bil ba'a wa yanha 'anil tabattul nahyan shadida. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatuhimiza waliokuwa na uwezo waoe, na anakataza upadri, wale wenye kusema sisi hatutooa. Mtume alikuwa anakemea vikali. Kama kweli Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mtume wako wewe, unamwamini ipasavyo, harakia kwenda kwenye huyo uwanja wa ndoa. Mtu atakwambia mimi nitamlisha nini huyu mwanamke? Hapana, usiharakii, usiwi na pupa, usiwi na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema watu wa aina tatu Allah akachukua dhamana ya hao watu wa aina tatu. Miongoni mwa hao watu akasema mtu ambaye atakayeoa kwa ajili ya kujilinda na zinaa, hata akiwa ni fakiri, Allah atamtajirisha, Allah atamuinua. Mtume kasema Allah kachukua hiyo dhamana. Hadithi kaipokea Tirmidhi na Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema kuwa ni hadithi iliyokuwa sahihi. Wapi tumefeli ndugu zangu wa Kiislamu? Tumekwama wapi mpaka watu wasiingie kwenye huyo uwanja? Bila shaka hayo ni matatizo. Wayaqulu, Mtume alikuwa akisema tazawwajul waduda alwaluda, oweni wanawake wenye mapenzi wenye kuzaa sana, nipate kujigamba hiyo siku ya Kiyama. Wewe hautaki kuoa, wewe hautaki kuzaa sana, Mtume atajigamba wapi siku ya Kiyama? Mtume atajigamba kwa watu gani siku ya Kiyama? Kwa nini haufati maamrisho yake? Kwa nini haufati mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Ndugu zangu wa Kiislamu, inafahamika kisa maarufu kwamba wapo watu watatu wametembelea kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakiuliza ibada za Mtume, wakawaambia ibada zake jinsi zilivyo. Wao wakaona kwamba ibada zetu sisi tunazozifanya ni ndogo sana mbele ya ibada za Mtume, hatujafikiria Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ikabidi wale watu watatu kila mmoja mmoja akaweka ahadi yake yeye.
Mmoja akasema mimi nitafunga milele na milele, mwingine akasema mimi sintooa kamwe, mwingine akasema mimi nitasali usiku mzima bila kupumzika. Habari zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Alipopata hizo habari, Mtume amepanda kwenye mimbari yake akawaambia, akaanza kuwazungumzia wale watu, fama balu aqwamun yaquluna kadha wa kadha wa kadha, vipi watu ambao wanasema maneno haya na haya na haya, kila wamoja wanasema za kwao. Kisha akasema ama ana faasumu wala uftiru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi ninafunga, ana asumu wa uftiru, mimi ninafunga na ninakula, wakati fulani ninafunga, wakati mwingine ninakula. Haya ni majibu Mtume anamjibia yule ambaye alisema mimi sintosaumu kamwe. Pia Mtume akasema wa usalli wa arqudu, pia ninasali na ninalala. Bimaana na wewe Muislamu una haki ya kulala na pia una haki ya kusali. Kisha pia Mtume akasema wa atazawaju nisa, pia mimi ninaoa, niko na wake. Baada ya maneno Mtume akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeshindwa na huu mwenendo wangu, atakayeacha mwenendo wangu huu, basi huyo hayuko pamoja na mimi. Elewa kwamba ukikataa kuoa hauko pamoja na Mtume. Tafuta mwenye utakuwa naye pamoja hapa duniani hadi kesho siku ya Kiyama, hauko pamoja na Mtume. Umeacha mafunzo yake, umeacha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hasara bila shaka utakayokuwa umejiingiza ndanimo. Ndugu zangu wa Kiislamu, wa inna min al-akhlaqi sayyi'ati allati ibtuliya biha al-mujtama', miongoni mwa tabia chafu, tabia mbaya ambazo jamii imejaribiwa kwayo, ambayo jamii ilipewa mtihani katika hizo tabia chafu za leo, husulul unusati fi nisa'i kathira au zuhudu ba'd ash-shababi 'an zawaji. Ni wanawake leo wanakataa kuolewa kwa sababu hajaja mtu wa Dubai. Mwanamke anakataa kuolewa kwa sababu hajaja mtu kutoka China. Mwanamke anakataa kuolewa kwa sababu hajaona Prado mbele ya mlango, anakataa kabisa yeye kuolewa. Na mwanamume mwingine anakwambia mimi siowi, kuoa ni matatizo, ukioa utaishi na stress, ukioa utaishi maisha mazito, anajizuia na yeye kuoa. Huyu ni ugonjwa mbaya, hii ni sumu mbaya ambayo inakuja katika jamii. Watu ni kujiweka mbali na sumu hizo, watu ni kutupilia mbali. Wajibu muslimina ilaju hadhihi almushkila, ni lazima Waislamu kupambana na magonjwa haya, Waislamu kupambana na virisi hizi za fikra zilizokuwa mbovu, zilizokuwa mbaya, watu kukaa nazo mbali. Alwasailu almuaddiyatu lilurusa, baadhi ya njia ambazo zinapelekea watu kutokuoa au baadhi ya njia ambazo zinapelekea watu kutokuolewa. Zipo sababu nyingi, hatuwezi kuzimaliza zote, lakini miongoni mwa sababu hizo, moja, da'wa ikmali marahili ta'limi kulliha. Watu wanadai, wazazi hao au hata wenyewe peke wahusika, mpaka mimi nikamilishe masomo, siwezi nikaoa bado sijamaliza masomo. Masahaba wameoa wako wanasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahabiyati wameolewa na huku wako wanasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamweka binti yako, unakataa aolewe, eti unasubiri amalize masomo. Mwaka wa mwisho binti yuko na mimba, masomo amemalizia kwa mwanamume mwingine, masomo yamemalizia kwenye nyumba ya haramu. Wewe baba unatazama pale ulipokuwa hautafakari vizuri, unaanza kusema ni makadara, Allah amekadiria itokee hiyo. Subhanallah, Waislamu wapi tunakwenda? Wapi tunakwenda? Masomo na kuoa, masomo na kuolewa vinakutania wapi na wapi? Wapi na wapi vinakutania? Tazama waimamu waliotutangulia, Imam Ahmad ibn Hanbal, jinsi wanavyosema wanatarehe, alikuwa akiulizwa masala yakimsumbua, masala yakimtatiza, anakwenda nyumbani kwake, anamwita mke wake, anajamiiana naye, akitoka hapo anakuja shekhe anaweka majibu kamilifu. Wewe ukiulizwa suala likakushinda, utakwenda wapi? Utakwenda kuzini ulete majibu? Bila shaka na majibu yako yatakuwa ni mabovu. Aina sababu ya pili ambayo inasababisha watu kukimbia kuoa, ghalaul mahar, mahari zinakuwa nyingi, mahari zinapanda. Leo mwanamke bila milioni 10 hajaolewa, leo mwanamke milioni 5 hajaolewa.
Maisha ya vijana mazito, maisha yao ni matatizo, penye wanalala ni shida, kisha unawapandishia mahari. Unataka afanye nini? Akimpa binti yako mimba, utampana kwa mahari ndogo, na si ajabu ukampana kwa bure, ukamzira binti yako, ukamwambia nenda kwa mwenye amekupa mimba. Laiti ungempana kwa mahari ndogo binti yako, wapi ungekuwa wewe? Haya yote yangekukuta. Aibu yako wewe mzazi imechomoka, wewe mzazi heshima yako yote imeanguka kwa sababu tu ya kutaka mahari kubwa. Kata mahari ndogo, na hii ndiyo dini. Mahari iwe ndogo, mahari isiwi kubwa. Angalia matatizo tuliyokuwa nayo leo katika jamii. Binti anaolewa mahari 10, anaolewa mahari ya milioni 10, anaingia ndani ya ndoa, ndoa inamshinda, ndoa inakuwa na misukosuko, mume hataki kutoa talaka, binti hatotoka ndani ya nyumba mpaka arudishe mahari, na hata akitoka hana ruksa ya kuolewa mpaka siku atarudisha ile mahari. Kaolewa milioni 10, wewe baba maisha yako ni matatizo. Milioni 10 itatoka wapi? Milioni 10 itatoka wapi? Binti anabaki ndani ya nyumba huku akisononeka. Kisa nini? Mahari ilikuwa nyingi, mahari imekosa gisi ya kurudishwa. Yote hayo sababu ya nini? Tumetaka sherehe za kifahari, tumetaka tuweke vichen party kwenye harusi zetu, tuweke vichen dawa kwenye harusi zetu. Unaona, ukiomba 500,000, hii 500,000 itafanya nini? Nina familia kubwa, watakula nini? Alikwambia nani kama harusi ni familia kubwa? Nani kakudanganya hicho kitu? Harusi na sharti zake tu, papatikane wali wa ndoa, papatikane muoaji na muolewaji, papatikane mashahidi, papatikane mahari, tayari ndoa imekwisha kamilika. Hizo sherehe zenu kwenda kula wali, kuweka kwenye ukumbi, haya hatuyahitaji. Tupunguzianeni matatizo bila shaka. Aina ya tatu au sababu ya tatu inayotuma watu wasiingie katika uwanja huu wa ndoa, an-nadharu ila makanati rajuli, ni kutazama nafasi ya mwanamume. Huyu anayekuja vipi hali yake? Ukishaulizia ukasikia unaambiwa huyu mwenye amekuja kuchumbia ni ustazi wa kinao barabara ya 8. Sawa shehe, tutakupatia majibu siku za mbele. Barua inaikaa miaka na miaka kwa sababu ustazi kaja kuoa, kwa sababu Bilali kaja kuoa. Mwingine anakuja, huyo vipi, anatoka wapi? Huyu jamaa anapigaga tripu za kwenda Dubai, kwa Dubai ishakuwa kama nyumbani kwake. Mashallah, huyu hatuhitaji kutafakari, hatuhitaji kikao cha familia. Mkaribisheni baba, karibu nyumbani. Wapi tunakwenda? Tuache tamaa za dunia Waislamu, tuache kuwauzisha mabinti zetu. Kesho siku ya kiyama tutakosa na kujitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usishtuki na hayo mambo, usishtuki na hayo mambo. Jipige mfano wewe mwenyewe. Unataka binti yako aolewe na mtu wa kifahari. Hivi mke wako na wewe angetizama hali yako, ungekuwa naye wewe? Kwa nini usijipi mfano? Kwa nini usitazami wapi ulipotoka wewe? Ndio hali uweke kwa binti yako, ndio hali uweke kwa binti yako. Asikudanganye mtu, chunguza. Ndoa nyingi ambazo zina matatizo ndani yake ni ndoa za kifahari, ndoa za kivip, ni ndoa zina matatizo makubwa sana ndani, ni ndoa ambazo hazidumu ipasavyo, ni ndoa ambazo hazina hata heshima ipasavyo. Usishtuki na pesa za mtu. Leo atakuoa kwa cheo chake, hicho hicho cheo ndicho atakachokwenda kukifanyia yeye kwa zina. Kuwa makini, kuwa makini wewe Muislamu, tafakari wapi unapokwenda, wapi umetoka na wapi unapoelekea. Sababu nyingine, akhudhu mahari binti kulla. Sababu nyingine natuma watu wakatae kuolewa. Wazazi tunakula mahari ya wanawake. Allah kasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao. Hiyo ni zawadi yao, sio pesa yako wewe baba. Hiyo ni pesa ya mwanamke. Akiolewa 200,000 ni za kwake, akiolewa 1,000,000 ni ya kwake. Akitaka yeye atakupa, akitaka hakupi, na tena hauna nafasi ya kusema na kutolea radhi tu kulipa mahari yako. Hiyo radhi itakushika mwenyewe. Mahari ni ya binti, mahari sio ya baba. Binti anapotazama, nikitolewa mahari baba yangu mimi ataichukua, baba yangu akaila, basi mimi sitaolewa leo wala kesho. Yake hizi pesa ni za binti, yeye ndio anakwenda kupambana na ya kwake kule ndani, akishindwa atalipa mwenyewe. Wewe mzazi unakula siku ya kulipa hautomsaidia, bado unamwambia Ukitoka huko mimi sio baba yako. Wewe unajua ni anakutana nayo kule ndani. Kwa nini umekula pesa zake? Mpe hela yake. Kama ni sherehe, akitaka ataweka, akitaka hatoweka. Tuache kuwadhulumu mabinti zetu, tuwaachie haki zao. Hiyo ni zawadi yao Allah akawapatia, sio ya kwako wewe baba. Akitaka akupe, sio ya kwako wewe mama. Akitaka akupe, mwachie binti pesa yake, mpe mahari yake, hata iwe milioni 10 yote mkabidhi kwenye mkono. Leo tazama, binti anasema mimi naolewa 500,000, mzazi anasema 500,000, wewe unajua nimekusomesha kwa ngapi? Unajua umekula ngapi? Unajua hospitali nimetumia ngapi? Zote lazima zirudi. Subhanallah, subhanallah, wapi tunakwenda? Kwa hiyo binti yako hana thamani kwako wewe. Mwanamke kwenye Kiarabu anaitwa karima, kitukufu, kitu chenye heshima. Wapi ni neno tumeliweka? Binti yako unaona kwamba vile unakwenda kumuozesha, haya umejilipa gharama zako zote ulizozitumia. Binti ndoa imemshinda, amerudi nyumbani, na wewe rudisha sasa zile pesa tuone. Mchezo unarudi tena kwa binti, utalipa mwenyewe, ima uzilipe mwenyewe au ubaki kwenye ndoa yako. Tunauana Waislamu, tunauana, hatuendi hivyo, hatujafunzwa hivyo na dini yetu, hatujafunzwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu apewe haki yake aliyopewa na sheria, kila mtu atekelezewe haki yake aliyopewa na sheria. Sababu nyingine, inkana lirajuli zauja ukhra, ikiwa mwanamume kishaoa mwanamke anakataa kuolewa mke wa pili, mimi siwezi kwenda kuwa mke wa pili. Subhanallah. Huyo anasema mimi siwezi kwenda kuwa mke wa pili. Unaweza ukakutana na kaa nyumbani milele na milele akakosa wakuja kumuoa. Huenda riziki yake ilikuwa ni ile ile ameandikiwa kuwa mke wa pili, ila anakataa. Anakataa kwenda kuwa mke wa pili. Eti mimi afadhali nizeekee nyumbani kwetu. Subhanallah. Elewa kwamba hii ni sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sheria yake Allah. Leo unakataa mtu kuongeza mke, eti aoe mke mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika dalili za kiyama itafikia wakati wanawake 50 wanamkimbiza mwanamume mmoja. Leo wanakataa kuolewa, ila hiyo siku watataka. Hiyo siku watataka wanawake 50 wawe na mwanamume mmoja. Leo wanawake wanne wanakataa, ila kwenye 50 watakubali. Sijui akili ziko wapi. Wapi tunakwenda Waislamu? Tutazame, tuwe makini sana. Turudi katika sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu nyingine ambayo ni miongoni mwa sababu za kumziwia mtu kuolewa au ni miongoni mwa sababu za kumziwia mtu kuoa, in kana lilmar'ati aulad, ikiwa mwanamke amekwisha zaa. Kuna wanaume anakuambia hivyo, mimi siwezi nikaoa mwanamke ameshazaa, lazima ni wewe mwenye bado hajazaa. Sasa swala linakuja, wewe mwanaume ukishazaa mwanamke asiolewe na wewe? Jibu linakuja hapana. Kama kwako unakikataa, kwa nini hukukataa? Kuzaa kwake yeye kuna tatizo gani? Kuzaa kwake yeye na kuolewa kuna kumbania wapi na wapi? Kuzaa sio sababu ya mtu kutokuolewa. Unakataa kumwoa katika sababu kisha zaa. Hiyo pia ni dhulma ambayo tuko tunatendeana. Waislamu, kila mtu atekeleze haki ya mwenzake. Waislamu, tuharakie katika masala ya kuoa. Hii ni sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala tusiendi kinyume na mafunzo haya. Bila shaka tutakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu wenye kuifuata sheria yake jinsi anavyotaka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu wenye kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi ilivyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.